Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Dunia kama ilivyo imejaa hila, imejaa matakataka mengi, na walimwengu wamejaa matakataka mengi. Lakini kama Mungu aishivyo ndivyo alivyo. Bwana majeshi mtukufu, Mola wangu Jehova Mwenyezi Mungu asema hivi: kwa namna wanadamu wanavyomsemea uongo na kumshirikisha katika mipango yao ya kimwanadamu, yeye Mungu wa mbinguni hayupo katika mpango wa mwanadamu na hajawahi kuwepo katika mpango wa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno lililonijia kusema ya kwamba kwa hapa tunapoishi, kwa namna tunavyoishi, kwa wakati tunavyoishi, kwa wiki 16 kuanzia sasa, watailazimisha nchi hii kwa vyovyote vile itangaze idadi ya watu wenye korona na vifo vya wanaokufa na korona. Bwana asifiwe. Hasa wakijua ya kwamba mheshimiwa mwenye msimamo mkali hayupo tena, wanafikiria ya kwamba mambo yanawezekana sasa kwa sababu hayupo tena. Lakini kama aishivyo Jehova asema hivi, ndani ya wiki 16 yeye Bwana majeshi asema wote walio na mpango ule kwanza ataingiza vurugu ndani yao. Amen, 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 amen. Na vurugu hizo wataitilafiana kwa maslahi yao ya kutaka vitu vilivyopo katika bara hili na nchi hii. Tupo pamoja? Kwa sababu ni maslahi ya kiuchumi na maendeleo ndiyo yanayoleta vurugu hizi tulizo nazo za korona. Na yeye Jehova mtukufu Mwenyezi asema hivi, ndani ya wiki 16, ndani ya wiki 16 msikubaliane na yale watakao yapendekeza, hata kama wataweka vikwazo vya hakuna kusafiri bila kuwa na vaccine ile. Oh, ni bora tusisafiri kuliko kukubali kudungwa opium katika DNA yetu, kwa sababu vaccine ile inacheza na DNA yako, yaani inacheza na mzunguko wa uhai wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapokuwa umeshadungwa kitu hicho mwilini, baada ya muda utakaa kama vile hauna matatizo, lakini ule ukali wa nguvu ya kile kitu kikienda kinaisha, mwili unadai tena dozi nyingine. Tupo pamoja? Mwili utadai nini? Dozi nyingine. Kila mara kikiisha, lazima upatiwe dozi. Na ndicho wanachotegesha, kwa sababu wanajua wote mkisha kuwa under control ya ile vaccine, mtakubaliana nao kwa masharti yao. Haya ni maneno magumu ninayoyazungumza, lakini kwa sababu Bwana wa majeshi kasema niseme, niwaambieni, niwajuze yanayoenda duniani, yaliyopo duniani. Haya ni maneno ya siri ambao hakuna mtu yeyote alionayo kinywani, si nabii, si mtume, kuhani wala yeyote yule. Lakini kwa neno la Bwana asema niseme, na ninapoyasema wapo wajinga, wapo nani? Watu wajinga, wale ambao wamesha kuuza utu wao Ulaya, Marekani, Uingereza, Ufaransa na kwingineko duniani. Wataingiza maneno yao kwa sababu ya maneno yao, lakini Jehova asema hivi, kama taifa hili lilivyo na msiba katika utawala, na taifa kubwa duniani lenye nguvu kubwa ya kiuchumi duniani, silaha na jeshi kubwa, nalo litapata msiba kama huu. Wao wakiwa wanasema mtawala huyu kafa na korona, nao tutawauliza, je, na huyu wa kwenu kafa na korona? Tupo pamoja? Taifa kubwa, narudia nasema, lenye nguvu kubwa kiuchumi, kijeshi duniani, ambao limemaliza uchaguzi mapema na ulikuwa na migogoro, mmoja akisema wamemwibia na hajakubali mpaka kesho, akataka angolewe kwa hila, lakini ikabidi tu atoke kwa sababu alikuwa amemaliza muda wake. Huyu aliyepo pale naye hatomaliza muda wa utawala. Atakapokuwa ametoweka, tutawauliza na wao, je, na yeye alionekana ameshadunga nini? Vaccine. Tutauliza, je, na huyu wa kwenu kafa na nini? Na corona. Na si yule tu katika taifa la Uingereza, namo mtakuwa msiba mtu mkubwa zaidi.
Kwa siku nyingi, naye tutauliza, je, kafa na korona? Bwana asifiwe. Kwa bahati mbaya, taarifa hiyo inaendelea kusema hata kanisa kubwa duniani nalo litakuwa na msiba kule katika makao makuu. Kutakuwa na msiba mkubwa kwa tegemeo la kanisa hilo, naye atakuwa hayupo duniani. Naye tutauliza, je, naye alipitiwa na korona? Katika East Africa, nchi ya Uganda nayo itakuwa na msiba. Haleluya. Nao tutauliza, je, na nyinyi wa kwenu wamepitiwa na korona? Kifo kifo tu, korona si kitu ambacho watu wanachokitangaza hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama tungekaa makini katika taifa hili, niseme kwa sababu dawa ipo, ni dawa kinga tiba, ila kwa sababu watu kila nikiwafikiria, nikiwa na maomba Mungu, naona hakuna watu wenye vichwa ngumu na shingo ngumu kama Waafrika. Na ndio maana Israel ilishindwana na Mungu kwa sababu walitoka na tabia ya Kiafrika, wakawa watu wenye shingo ngumu. Kuliko ujaribu kwanza uone kama kweli hiki kitu kinanifaa au hiki kitu wanachokisema ni nini, wewe unaanza kubisha. Kisha wengine unashangaa, na wengine wako hapa, anaweza anza kusikia kichwa kinauma, anasikia mwili unachoka, anasikia mafua, anasikia dalili zote, lakini anajiuliza hivi hii ndio corona au nini? Na dalili niliwapa mapema kabla hata hawajaanza kuitangaza corona namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Dawa, tiba, kinga ipo ndani ya taifa hii. Na taarifa hii ninayowaambieni, wakati itakapofika mtakuwa mnaikumbuka nyinyi, mnasema tulisikia maneno haya. Ndani ya mwaka huu kuna matukio makubwa, wapenzi na familia ya Facebook. Oh, tuseme baba yao mzazi naye yupo katika orodha ya kuhitimisha safari yake. Bwana asifiwe. Tutamuuliza na yeye, je, vaccine haikuwepo? Atashindwa kutujibu. Isitoshe, katika taifa lile lile kubwa tuseme la Marekani, aliye kiongozi na mstari wa mbele katika mambo haya, anayemiliki Microsoft, naye vile vile anapita katika njia hiyo hiyo kwa kupoteza maisha na vaccine ni za kwake. Huyu mzee anaitwa Bill Gates. Naye haya ninayowaambia, wakati yatakapotimia ndipo dunia itajua ya kwamba tunaye Mungu wa Afrika ambaye akisema inakuwa. Na sisemi kwa sababu kuna mtu kaniambia niseme, ama kuna sehemu nimeandika, sina hata karatasi yoyote ninayoisoma. Bwana asifiwe. Isaya aliyezaliwa mwaka 765 kabla ya Kristo, alipokuwa akiyasema maneno ambayo watu walikuwa wanaona kama ni magumu, hayawezi kutimia. Bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, naye ataitwa Emmanuel. Wakajiuliza, bikira atazaaje mwana? Itakuwa kuwaje? Akasema tumepewa mtoto wa kiume, mwana wa kiume, na mamlaka ya kifalme itakuwa mabegani kwake. Wakawa wanajiuliza huyu Isaya huwa anasema nini? Lakini aliyokuwa akiyasema, kwa sababu huyu Isaya aliyezaliwa mwaka 765 KK, ambapo ndiyo siku yake ya kuzaliwa, akakaa mwaka 740 wakati mfalme Uzia amefariki, Isaya akamuona Bwana, akawa anasema ya Bwana, akawa anatabiri ya Bwana, akisema mambo mazito, akaitwa nabii mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokutana na mfalme Hezekia kwa sababu alijua hiki kinywa ni cha Bwana, hakutaka kubishana nacho, hakutaka kuongeza la kwake, akageuka zake ukutani, akaachana na aliyempa taarifa. Akajua kama ni ya Bwana, sishindani na mleta taarifa, nashindana na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nashindana na nani? Na Bwana. Lakini ujinga wetu huwa tunashindana na mleta taarifa. Wewe subiri taarifa ikitimia, ujue ndio hili lilikuwa la Bwana. Lisipotimia, mnikatae na mkatae taarifa yangu, kwa sababu kama ishivyo Bwana majeshi, Mungu mkuu Jehova mtukufu, anaishi juu ya kiti cha enzi, mwenye mamlaka na uweza katika Kristo, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, haya yanatimia. Haleluya. Haya yanatokea, ni matukio ambayo mtayashuhudia katika taifa kubwa la Marekani, nao watakuwa nusu mlingoti kama nchi hii leo tupo nusu mlingoti. Na baada ya hapo, tajiri mkubwa ambaye yupo katika ajenda ya kutaka migodi yetu alifika hapa na mke wake ameishi Tanga muda mrefu. Anajua nini ya jiografia ya nchi.
Ishaona sukari, anaelewa, naye hayupo, fedha zake hazitamtetea kwa wakati huu ninaotangaza mambo haya. Jamii ya Facebook na bosi wao naye hatokuwepo katika dunia yetu hii. Tutaendelea kupambana na sumu zetu. Wao wana oksijeni zao, lakini hazitowatetea. Wana fedha nyingi, lakini hazitowatetea. Amen, amen, amen. Kwa sababu huyu mmoja ameingiza mguu katika njia za Mungu, na Mungu anasema hakuna aliyeitikisa dunia akawa hai, ni lazima dunia imeze. Na hivi ninavyosema, dunia imeshameza. Haleluya! Habari na propaganda zake zitakwisha. Wakati nchi ya Uingereza nao itashusha nusu mlingoti, kwa sababu hii mtukufu naye atakuwa ameondoka. Bwana asifiwe. Wakorea huwa na tabia ya kumuita Devi mama, mama yake mfalme. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen, amen. Naye atakuwa hayupo. Kanisa, shirika la watakatifu, nalo lijiandae. Sasa tutajiuliza, je, mtawala huyu ambaye ametutoka, kwa kuwa wote wanavumisha korona korona, hawa nao tutawauliza neno hilo hilo. Vyombo vya habari vitakaposikia maneno haya wayasikie, kisha wayafanyie nao kazi kuwauliza hawa watu, je, hawa watawala wenu nao hawakupata vaccine? Walipingana na korona? Kifo kifo tu, na kikikupata hakuna cha korona wala baba yake korona. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja huwa na njia yake ya umauti. Wewe una ya kwako, mimi nina ya kwangu, na wengine wana ya kwao. Lakini kama umetangulia, si bahati mbaya, kwa sababu ni njia yako imefika. Lakini ulikuwa umesimama wapi na umeenda wapi? Hapo ndipo pana matatizo. Katika taarifa ya Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, propaganda zote zilizopo duniani kwa miaka 3.5 ambao sumu hiyo wameshailipua itaendelea kuwepo. Bwana yeye asema msiogope, kwa sababu atatengeneza njia ya kitu hiki ninachowaambieni ambacho mlikuwa mmeisha kukisikia tangu na limao, kitakuwa popular kama noti ya 10,000, kama dola ya Marekani, kama paundi ya Uingereza, kama rendi ya South Africa, kama euro ya Ulaya na fedha za kwingineko. Kila nchi, kila taifa watajua ya kwamba kumbe hili ni dawa ya sumu hizi, kwa sababu mwili ukishaanza kutumia kitu hicho, mwili unabaki na joto la kutosha. Haleluya! Kila wakati mwili wako una joto, hata kama utasikia tonsils zinakuja, mwili bado unapambana kwa 100% pale tu utakapobusti kidogo tu mambo yanaisha. Lakini watoto wengi wenye familia bora huwa wanakufa kwa ujinga, na sisi tunaweza humu ndani tukasikia mtu kafa kwa ujinga. Amen, amen. Kwa sababu wanaona tu nyumbani bwana kupo sawa, hatuna matatizo. Hapana, hata mimi kaniambia hivi, Mungu usizembee katika hili. Amena, usizembee katika hili. Sina mimi mkichemsha na mimi najidunga jamani. Na mimi mwenyewe nachukua kwa kikombe na kunywa, nasema okay, kumbe Mungu hajawahi kukosea. Kwa sababu kila mara mnakuja, mtumishi kichwa, mtumishi nimebanwa mbavu, mtumishi nini. Sio nasema ukimgusa unaambukiwa, lakini si kweli. Kama mimi ndiye ningekuwa nimeongozwa kuambukizwa sana. Amen, amen. Hii kwa watu ambao nimeshaombea matatizo yale, inamaanisha ningekuwa nimeongoza kuambukizwa sana. Amen, amen. Asubuhi taarifa hii imekuja katika taifa hili katika wiki hizo 16 ambazo wataanza chokochoko zao baada ya kuondoka mtawala huyu. Bwana majeshi asema hivi, kila atakayezamiria neno hilo Bwana atamkatilia mbali, kwa kuwa Bwana amesimama upande wetu. Amen, amen, amen. Hii ndani ya wiki 16 chokochoko zitaanza za tutangaze idadi ya waliokufa na korona na wangapi wanaumwa korona, tutoe takwimu. Lakini niseme neno moja, utawala ambao umeingia, mwanamama huyu asiogope, ajue ya kwamba si yeye anayetawala, bali Mungu ndiye anayetawala. Amen, amen. Si yeye kiongozi, kiongozi ni Mungu ambaye akiwa anasema jambo kabla halijatokea, wewe endelea kufurahia. Hizo wiki 16 Bwana amezigeuza siku moja ambayo anapiga watesi wetu. Wale Wenye chokochoko na korona, Bwana amesema atashindana nao mchana kweupe, hatasimama hata mtu mmoja. Na huyu aliye kwa bahati mbaya ni Mwafrika mwenzetu, naye Bwana asema hivi, akiendelea kuburuza bara hili la Afrika, mkurugenzi wa WHO, Bwana atamkatilia mbali. Amen, amen. Mkushi huyu akiendelea kuleta chokochoko juu ya bara hili, najua maneno haya anayasema kwa Kiswahili, lakini huwa watu wengine wanatafuta ninazungumza nini. Mkushi huyu ambaye ni mkurugenzi wa WHO akiendelea kuleta chokochoko juu ya bara hili, Bwana asema hivi, kama ishivyo ndivyo alivyo, Bwana majeshi atamkatilia mbali. Hizo wiki 16 za kupima Afrika kama wameshakubali vaksini yao ili tuanze kuburuzwa, Bwana amezifuta. Amen, amen. Zitakuja tu, lakini hazitofanikiwa kwa sababu amezifuta. Jina la Bwana libarikiwe. Haya nawaambieni, hayajatokea, hayajasemwa, hayapo, lakini kwa masikio mtasikia. Amen, amen. Kwa sababu ni ya Bwana, si ya kwangu mimi. Ili tusimage na hata wale wakuu wanaojiita wakubwa, lakini mkuu ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiwa nao tunawauliza, je, viongozi wenu na nyinyi wamekufa na korona? Watashindwa kutujibu kwa sababu kisingizio chao kusema sisi ndio tuna korona. Sasa na wao umauti unakuja mlangoni kwao. Umepiga hodi taifa kubwa lenye nguvu kubwa na uchumi, na Pfizer iko kwao. Amen, amen, ambao ndio vaksini yenye sifa Pfizer. Wakati litawapiga tunawauliza, je, haikufua dafu? Itakapompiga huyu bosi mwenyewe ambaye ndiye anayesimamia vaksini hii, naye likimpiga, tunauliza, je, hiki kitu ni kitu gani kisiweze kumtibu hata mhusika aliyekibuni? Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Hata ujitengenezee hewa safi, kifo hakijali, imesimama. Kama madawa yapo, je, kanisa kubwa laweza kushindwa kumtibu Baba Mtakatifu? Haliwezi. Lakini Bwana akisema, sio mimi nimemuumba, ni Bwana anasema, naye njia yake ni nyeupe, lazima mji ule ushushe nao nusu mlingoti, yaani dunia nzima ishushe nusu mlingoti, na taifa la Uganda litashusha nusu mlingoti. Kwa majira na wakati ambao Bwana anajua, sitaki kupiga muhuri wa tarehe, lakini taarifa zitakuwa zikiwakuta ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, si mwisho wa mwaka huu, ndani ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matukio ambao yameletwa na taarifa hiyo kutoka kwa Bwana majeshi, Mungu mkuu, ili mkiwa mnaishi muwe mnajua ya kwamba kumbe tupo na Bwana nchi hii. Afrika tupo na Bwana. Amen, amen. Kama viongozi wangekuwa wananielewa, wananisikia, wao wangejua ya kwamba huyu mtu anachokiongea si maneno yake. Wote wangesimama kwa muda na wakati mmoja wakasema, ngoja tujaribishe katika mataifa yetu. Hivi wanaanza tumia watu maarufu kuchoma choma, kuchoma choma sumu ile, ili tuweze kuona asi fulani kachoma, si fulani kachoma. Wewe ukiwa mjinga nenda. Amen, amen. Lakini saa inakuja ambao utatafuta nani aliyeniambia nichome, kitu ambacho taifa kama taifa la Marekani hawajaidhinisha kwamba kweli hiki ndicho, sisi tutakipokeaje? Waziri wa afya wa Marekani hajasema ndiyo hiki kitu ndicho, na kwao ndicho kinatengenezwa. Sisi tutakipokeaje? Nchi zote za Ulaya hakuna waziri wa afya au wizara ya afya iliyotangaza. Sisi tu wajinga kiasi gani? Bwana asifiwe. Vita vya uchumi visije vikakuingiza sumu mwilini. Vita vya nini? Vya uchumi vya mabwana wakubwa. Hii taarifa ni taarifa nzito ambao hata mimi mwenyewe nimekaa kwanza naifikiria. Wiki ile nikamwacha kwanza mtumishi Martha aendeshe Sunday school yake, nikasema nikaendelea kumwomba, nikaacha tena ikapita, nikaendelea, akaniambia mbona kama una mashaka nayo, simama utangazie dunia wajue kama nipo kazini, na ndiyo maana ninatangaza ili mjue. Amen. Lakini imeanzia kwanza habari njema kwetu sisi ili tujue, na tunapoangalia maneno ya Mungu, kwa sababu nalisema Biblia tukiwa tunaisoma, yale yaliyoandikwa mle lazima tutoke nje tufanye utafiti kwa kuyafikia yale yaliyoandikwa, sio tugande tu oh, utakatifu utakatifu, kisha ukiulizwa utakatifu ni nini hujui.
Gani hujui. Daniel kama alifunga siku 21 alikuwa na sababu zake. Wewe na wewe una sababu gani? Je, ni zile sababu za Daniel? Mimi nitasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Musa alifunga siku 40, tena sio 40 tu, alifunga siku 120, kwa sababu alifunga 40 ya kwanza, akafunga 40 ya pili, akafunga 40 ya tatu. Na wewe ukienda siku 120, je, unaongoza taifa la watu wenye shingo ngumu? Wewe ni mtu kama Mungu, lazima uwe unatoka kwanza nje ya maandiko, unajipima hili andiko na mimi kuna uhusiano gani? Ili niishi kwangu nina uhusiano gani ndani ya hili? Yesu anayetuhusu sote alifunga siku 40, lakini yeye mwenyewe alisema mfungapo, akatupa mfungo ambao ni rahisi. Mfungapo kwanza nawa kichwa, paka mafuta, vaa vizuri, uso wako huo unang'aa. Yeye siku 40 alikuwa jangwani, nyinyi huwa mnaenda wapi na 40 zenu? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, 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 amen. Amen. Huwa mnaenda wapi? Alikuwa Gethsemane kwa sababu ndiyo ilikuwa nyumba yake, makazi yake. Na wewe unapoenda milimani, huko ni makazi yako. Hakuwa na nyumba, hakuwa na kiota, hakuwa na kibanda, alikuwa yupo mlimani. Akimaliza kuhubiri anaenda mlimani, anaenda na wanafunzi wake mlimani. Na wewe unapoenda mlimani, jiulize unaenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Alipowaacha wanafunzi hawakuenda tena mlimani, wakapanda gorofani, wakajifungia, sio mlimani, wakawa wanaomba gorofani, yaani wanachungulia wenzao wakiwa wapi? Wakiwa chini. Ni wakati gani wewe huo unapanda gorofani kuomba? Gorofa si tu jengo, uvuke kiwango cha kujenga tena gorofa ndani ya maisha yako na moyo wako. Huo unawaangalia wengine wako chini. Haleluya. Maneno ya Mungu ni matamu tena ni mepesi, hasa pale ukiwa na uhusiano na Mungu. Na Mungu akiwa anatangaza ya kwake, huwa kama halipo hilo neno, kumbe linaishi. Yamkini anayebisha na hili, najua kuna watu wataingiza maneno yao. Amen, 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 amen. Wapo watu wataingiza maneno yao, watasema uongo, sijue nini, kila mmoja atasema anavyoweza, ila sishindani nao kwa sababu neno huwa linanijia tu, watakufa na dhambi yao. Amen, amen. Na mtu wa kwanza atakayeingiza maneno yake atakuwa ni mtumishi. Kisha mtumishi huyu Bwana atampiga kwa ajali, miguu yake yote miwili Muhimbili itaikata, ili watu wengine watakapokuwa wakisikia watakuwa wanajua ya kwamba pale pale HOHITALO, pale Hand of Hope, pale Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hatupo kwa ajili ya maigizo, kuangusha angusha, kudondosha dondosha watu. Hapana. Tupo kwa ajili ya kutengeneza familia ya Kristo, ya watu walio na neno la Mungu, watu walio juu ya mataifa, kwa sababu alisema lazima tuyahukumu. Utayahukumu vipi? Ndani ya Biblia, na muda wa Biblia unaendelea kuyoyoma ili Biblia ikutoke mkononi. Lakini bahati nzuri jamii ya Facebook nayo itapata msiba, sijui mtakuwa wapi. Haleluya, amen, amen, amen. Ili na nyinyi jamii ya Facebook mtapata msiba. Kila anayevuruga nchi Bwana atamvuruga. Amen. Ndivyo asema Bwana, kila ivurugaye nchi Bwana atamvuruga, kwa sababu nchi ni mahala pake pa kuweka miguu, na mbingu ni kiti chake cha enzi. Na hao wote wanaotutishia leo na watoto wetu, Bwana amewapiga X, na mmoja mmoja mtaanza ona. Anaanzia kwanza kwa idadi ile niliyosema, kisha baadaye mtaanza kusikia na yule na yule na yule. Itakuwa ni mwaka wa ajabu, kwa sababu wote wanaofikiria bara hili vibaya, wote wanaozungumza vibaya, wote walio na nia ya kuua watu wote wazima, kwa sababu vaksini hiyo wataitoa bure kwa kila aliye na miaka 45, watashusha tena miaka 45 kwenda juu, ili nyinyi nyote watu wazima mkisha kuwa mazombi. Hawa vijana wana nini? Hawa vijana mtandaoni wana nini? Hawa vijana wa Facebook na Twitter wana nini? Hawa WhatsApp wana nini? Wanaoangalia picha tu za utupu wana nini? Kuwashinda watawashinda tu kwa shekeli, na nchi hizi zitakuwa tena utumwani. Lakini nasema hivi Bwana, kwa sababu utumwa wa Afrika aliutabiri Isaya. Amen, amen. Wakati Isaya akitembea uchi akisema Kushi atachukuliwa na atapelekwa mateka, naye atatembea makalio wazi, atapigwa, Atanyanyaswa, atapelekwa mbali na taifa lake. Isaya ametabiri. Hakuna tena utabiri wa aina hiyo, kwa sababu ni saa ya madhabahu ya Jehova kujitafiti katika bara hili. Haleluya, amen, amen. Alimpa mtu mmoja kibali hicho, lakini hakujua ya kwamba hicho kibali ni kile ambacho alisema kutakuwa na njia moja katika Kushi, kutakuwa na madhabahu ya Mungu. Naye akaona watu wanamjalia, hakujua ya kwamba ni saa ya Afrika kuwa ya kwanza. Ilitakiwa wale watu wakifika pale awapige neno wote kutoka katika mataifa yao. Haleluya! Awahubiri neno la Kristo, wageuke, wabadilike, watubu dhambi, wamwamini Yesu. Na hapo ndipo madhabahu ya Kristo ingejitengeneza. Lakini amefika sehemu hawezi tena, na dunia imemwambia nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee pale Nigeria imemwambia nyamaza, na hata inuka tena zaidi ya pale, kwa sababu alikubaliana na dunia. Ilitakiwa akatae kama hili si la Mungu, korona si ya Mungu, propaganda hii si ya Mungu, wasimsemie Mungu uongo. Akanyamaza, uongo umetanda kila kona, kila eneo, na watisha kina mama, kina baba, wazee, watu wote, watoto. Korona, korona imekuwa wimbo. Ukimwi mbona mnao? Kwa nini wasilete vaccine ya ukimwi? Wanakwambia virus yule yuko complicated, lakini flu yenyewe imewashinda kuitibu. Amen, amen. Iweje sasa watibu korona kwa haraka? Ni kitu hakiingia akilini. Na maneno ya watu huwa yanawayumbisha yumbisha. Hapo ndipo pana matatizo, kwa sababu huwa mnasikiliza maneno ya watu. Tafuteni neno la Mungu lile linalotimia. Amen, amen. Neno linalotimia sio ahadi zisizotimia. Neno la Mungu huwa linatimia. Yeye akisha kukuleta eneo hili, kesi yako ipo hapa madhabahuni kwa kukutetea. Haijalishi unashikamana na nini, ukishapita pale kesi imeshakuwa hapa. Bwana asifiwe. Amen, amen.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.